Hii. Sasa wewe unachobisha nini? Yaani wewe usichoelewa hapo ni nini? Kwa sababu gani mimi nakwambia hivyo KEVOO? Umeona mwana ukipata mtu fulani hivi anaendana, yaani unakuta mtoto ana kazi au vipi bwana, mtoto kasoma, mtoto ana hela yake. Yaani yeye alichobakia ni kupata tu mtu wa kuzimiliki zile mali amuendeshe mtoto mbichi mdogo. Wapo. Wewe unakuja kuniambia eti sijui mpaka ukipata nini? Wewe si unataka kujizeesha wewe?
Nani?
Wewe hapo sasa, kwani mimi namzungumzia nani?
Nani anataka kujizeesha?
Wewe unataka kujizeesha, mishangazi haina maana yoyote. Mimi nakwambia
Ah, yaani nataka kujizeesha vipi? Unaona mimi nakula vibaya. Mimi nakula misosi, wewe huli mboi.
Haya. Shauri yako.
Umekaa hapa najizeesha kitu gani?
Kwa sababu umeona wewe
Mimi nakula misosi, wewe huli. Misosi yangu mimi tamu.
usingekuwa hivi.
Eh.
Umeona wewe? Wewe hapo jinsi ulivyo na ufupi wako hivi, hutakiwi kuchukua level kubwa.
Nimekuwaje? Eh.
Ndio maana mimi nakwambiaje, kitu bora ni cha kwenye umri wako.
Kumbe wewe mwanangu unijui wewe.
Nao watu wapo. Yaani watoto wadogo wenye hela wapo, sio mpaka useme utafute mishangazi.
Wewe unijui. Subiri sasa nikwambie.
Wewe utafuta mishangazi ya nini wewe?
Subiri sasa nikuelekeze kitu. Ah, wewe inakuhusu nini? Wewe inakuuma nini?
Ah, hiyo ina faida gani?
Wewe inakuuma nini sasa? Wewe inakuuma nini? Alafu uje usio unaniongelea ongelea mimi, wewe sikuongelee, uje mikato yako vitoto vidogo unavyovitafuta hivi na hela hela vitakuja kukuponza. Unaweza kukuta mwingine mwanafunzi. Mimi ndio maana nacheza na majiant. Yaani mimi nacheza na majiant tu.
Ehe, ah, janti faida zake nini?
Alafu pia mimi mwenyewe giant faida zake nini?
Kama sio kukua faida zake nini?
Ah, hujui utamu wake kwanza ukiwa naye hivi. Ah, kila kitu anafanya yeye ninavyokuambia. Ndio maana nakwambia mimi sili vibaya, nalishwa msosi ambao wewe hujawahi kula, napikiwa vitu ambavyo ni manito mzee.
Au vipi?
Afu hela ninayokula ni ndefu. Sidhani kama wewe ushawahi kupewa hata milioni. Hivyo vitoto vyako vidogo.
Wazee wanatoa hela gani? Wazee wanatoa hela gani?
Mimi sidili na hivyo vitoto.
Watoto mimi ninapokuambia umri huu unauzala wewe. Wale ndo wanakuwaga wanatoa hela kwa sababu wale pale wanakuwaga wanataka vitu fulani hivi. Basi.
Vitu gani?
Alafu sasa vile pale alafu kwanza cha kwanza we klabu huwezi ukaenda na mtoto.
Vitu gani? Nani kakwambia?
Huwezi ukaenda na jimama lako. Mimi sasa mwanangu na wewe mimi naingia viwanja hivyo na ball nini afu gharama yote analipia mtoto.
Shepu kweli.
Si unajua zile.
Ah.
Ila anavyo ball naye hivi watu wananiona kama mimi Jay-Z.
Uone aibu?
Aibu ya nini wewe? Wewe uone aibu?
Sasa mi aibu ya nini sasa wewe? Ala, mimi nakuuliza wewe, mi aibu ya nini wewe?
Eti lizee hilo.
Nakwambia kama wewe.
Zee hilo unaingia nalo klabu zee.
Zee umesema wewe, zee umesikia? Alafu wazee wote wapo katika ukoo wako. Mimi watu wanaodate nao siseme wazee mzee.
Ah.
Wewe ndo mzee na ukoo wako ndo wazee. Yule du wangu mimi.
Si bibi vi.
Sio, umenielewa? Vibibi nani kakwambia yeye kibibi kinajikongoja kile? Kina mkongoja kinatembea kwenye kitaili.
Ona
Yule ana gari kali. Alafu mimi mwenzio level zangu sasa nikwambie, simuogopi mtu yoyote. Mimi naingia klabu na mpenzi wangu simwandafii mtu.
yule mbibi.
Wewe chizi nini?
Wale wabibi wewe unaingia nao klabu.
Wewe utakuja kukamatwa ujue siku. Wewe dili na hivi.
Subutu. Hakuna mwanafunzi ambaye anaweza kujilipia yeye hela kodi.
Ah. Shauri yako.
Hakuna mwanafunzi ambaye unasema eti yeye atoke hapa ajistendie labda safari za kwenda Zanzibar na kurudi, Dubai na kurudi.
Haya.
Wewe mwanafunzi wa aina gani unayotaka kusema wewe? Mimi na point wewe.
Ah, yani.
Wazee hawana maana.
Ah, mwanangu wewe.
Tafuta kijana mwenye hela ishi naye.
Usiseme wazee basi, ongea kauli nzuri basi. Oh, umesikia sasa tutakuja kugombana sasa. Ongea kauli ambazo zipo hapa, tunazoongea kauli nzuri tu, tutakuja kugombana. Mimi usimuite mpenzi wangu bibi mboi. Au vipi? Ana wajukuu wangapi? Ana mtoto mmoja mbichi.
Haya.
Mimi ndo ananiita baba. Wewe unaitwa baba?
Sasa wewe jinsi ulivyo unaitwa baba hivi kweli jinsi ulivyo?
Hii mimi naheshimika mwenzio, mimi naheshimika bora nini? Mimi naitwa baba. Sio, umeelewa? Yaani hapa kwenyewe nikienda pale mtaani kwake, nafanya chochote ninachojisikia mimi. Natekenya gari, napiga raundi pale pale. Ana gari wewe wako. Ah, watoto wadogo magari wanapewa na vibasha vyao vya nsambo. Wewe utakuja utapakwa
Wewe acha kufikiria mbali bwege ni.
Utapigwa futa eh.
Sasa wewe
Ndio maana mimi nadili na hawa wakubwa kwa sababu gani? Hawana watu. Watu washajifiaga toka miaka hiyo.
wengine wake za watu, mimi nakwambia wengine wake za watu wamejifia wapi?
Washajifia, wengine wanakuta wameachwa na mali tu.
Wameachwa na mali wapi? Wengine wake za watu. Wale wanakuwaga na mibabu.
Mwanangu.
We babu lije likukute siku moja utanambia.
Ah, nisikilize nikwambie. Babu linikute vipi?
Nakwambia.
Huo wivu we.
Au wale wanakuwaga wamewaua waume zao, afu wao ndo wanaishi na mali. Kwa hiyo kijana kama wewe ukijipindua siku na wewe una
Nani anauliwa?
hii hivyo hivyo.
Ananipenda kinoma anavyokuambia. Hapa kwenye suni tunaingia Dubai.
Hivyo hivyo.
Suni tuwe na kuacha hapa hapa kwenye vumbi lako. Suni naingia Dubai. We Dubai anaenda mpenzi wako. Ah, amekwambia anakupeleka Dubai. Acha kudili na vitoto vidogo vitakuponza hivi mwanangu. Mimi nakwambia watoto wa kishua ndo anagharamikia.
Wewe bwana wewe.
Watoto wa kishua ndo anagharamikia mali hizo.
So habibi.
Unaona ma iPhone au macho manne nini una data nayo? Watakula witi.
Wewe acha ujinga wewe.
Watakula Jafari, watakula Andrea, watakula kila kitu.
Acha ujinga wewe. Acha ujinga.
Wewe mwanangu, mimi simuachi tena hapa kwenyewe, nataka nitafute lingine kali. Nataka niwe na nyumba hizi mbili.
Ah, wewe unaweza kuona kawaida, ila kadri umri unavyozidi kwenda, wewe ndio unawahi kuzeeka kwa sababu vifaa vyako unakuwa unavibebesha uzito ambao hauhitajiki kwa muda huo.
Alafu kingine usubiri sasa. Nani ananikuzeeka?
Mimi sina kwambia.
Nakula vizuri, yani ninapojitumikisha nakula vizuri. Wewe madem zako hawa watoto watoto anakupeleka sijui wapi, sijui unaenda kula sijui vipopcorn sijui vinini, utakuja kufia kwenye kifua cha watu. Mimi nakula misosi ya nyumbani pure.
Sasa kwani mimi mwenyewe sinachagua?
Ninavyokuambia.
Mimi nachagua, naenda hapa kuna kunywa juisi ya tende, naenda hapa.
Ah, utafia kwenye kifua.
Tunaenda tunakula vitu vizuri.
Alafu kingine sasa nikwambie, mimi na wewe hatufanani. Hapo umeelewa? Lakini kikubwa hiyo, yaani mimi na wewe hatufanani. Umesikia?
Wewe hapo umeona wewe na ufupi wako.
Ah, subiri kwanza, kubali. Kubali sasa. Mimi na wewe hatufa.
Hutakiwi kuchukua level kubwa. Mimi nakwambia wewe utakuja kufa siku moja.
Ah, wewe utakufa wewe.
Wewe unafikiri masiala, basi poa. Wewe utakuja kufa.
Utakufa wewe mwanangu.
Mimi Kevo, kwa sababu gani ujue? Kwanza hata kimaandiko sidhani kama hiyo ipo.
Ni maandiko yapi? Nani kaandika?
Kuchukua mtu aliyekuzidi umri. Kwa nini unachukua mtu aliyekuzidi umri kama sio laana hiyo ni nini wewe?
Laana ipi?
Hivi kwa mfano unaenda kumtambulisha kwenu, ule unaenda kumtambulisha kama nani? Bibi yako anayekulea, mpenzi wako.
Namtambulisha kama nani? Alafu usiseme bibi sasa tutagombana. Ushaongea nisikilize na mimi nikujibu. Ndio namwambia pale bwana bi mkubwa kingasti wangu. Yaani nampa yani umri mdogo naambia kingasti wangu.
Unakuta mtu alisoma naye.
Alisoma na mamangu mimi.
Sasa
Haiwezi kuwa hivyo mtoto wa kitajiri. Mimi mamangu kakuwa yeye Sante Kayumba hii hapa. Yule kakuwa kwenye mabasi ya njano wameona na wapi? Mimi macho kodo wivu. Wewe dili na vitoto vikukate utepe. Suni tu. Mimi naingia Dubai.
mimi nipo.
Alafu mimi na wewe hatufanani. Ndio maana mimi nadili. Umeelewa kikubwa.
Sawa.
Wewe si kiduchu.
Sawa.
Kiduchu.
Sawa. Ila ipo siku mwanangu.
Ah, dadi.
Na kwenye msiba wako mimi nitalia, afu mwisho wa siku nakula sana.
Upi? Msiba nani? Msiba wangu mimi. Nani anakufa? Mimi nakufa.
Sasa na unavyoendea, afu sasa nikwambie kitu kingine.
Wewe ndio utakufa na dili na watoto wadogo.
Wale pale wale watu wazima wenzio wanakuwa wanaishi na magonjwa.
Yapi?
Yaani wanakaa na magonjwa hao, wanajijua kabisa wao washakufa, kwa wanatafuta mtu mwaminifu ambaye anakoo.
Yapi? Acha uchizi wewe. Umesikia huo uchizi?
Mimi nakwambia wewe unaweza kaa una magonjwa ujui.
Wale Wewe huo uchizi. Wale nisikilize sasa.
Funua vizuri kabati lake kama hujakuta vidonge.
Mimi nafunua vizuri kabati lake. Wale wanachoachiwa sio ugonjwa, wanachoachiwa ni nyumba kali, magari makali, yaani kila kitu, mabiashara kibao ndo wanachoachiwa. Ugonjwa nani kasema wana ugonjwa? Ugonjwa ndo utapata wewe, viUTI vya kijingajinga hivi. Mshamba nini rafiki yangu?
Wapi wewe? Mimi nachagua pisi za maana.
Wale watu wazima wanajiheshimu, yaani mtu mzima anajiheshimu. Ana hata anapokuwa na wewe anajua wewe umri wako mdogo, kwa hiyo inabidi akuendekeze endekeze. Chizi wewe. Wewe dili na vitoto vidogo utakufa. Mimi naenda Dubai.
Endelea kubeba mizigo itakuwa.
Mimi na wewe hatufanani. Kiduchu.
Utapata malazi. Mtu mfupi kwenda kutoka na vibibi.